Pambano kwanza umelionaje?
Pambano lilikuwa tough sana na kila mtu ameona.
Na kwa namna ambavyo umemtazama Ibrahim Class na mpinzani wake, nadhani wapi ambapo Ibrahim alikuwa bora zaidi ya Alan Pina?
Alikuwa sio bora alivyokuwa anafuata mchezo wa Alan Pina, lakini alikuwa bora alivyorudi kwenye mchezo wake ambao ni kila wakati kutumia jab ndio ilimpa matokeo. Lakini mwanzo alikuwa anacheza mchezo wa kulazimisha kupigana kama ambavyo anapigana Alan Pina. Na si wote tukutegemea kama Alan Pina labda angeweza kumchallenge vile. Tulijua pengine labda anaweza kuwa ni boxer Mexico, lakini sio tough kama vile ambavyo tulidhani.
Ndio, Mwakinyo, una uzoefu katika majukwaa ya kimataifa hususan katika mapambano mbalimbali, labda unamshauri nini sasa Ibrahim Class kuweza kuongeza kiwango chake? Maana amecheza ile pambano ambayo halina ubingwa, lakini anaweza akatafuta mapambano mengine katika majukwaa ya kimataifa, na nini anatakiwa afanye ili kuweza kufanikiwa kiuchezaji?
Mimi naona timu yake ndo wanajua zaidi nini wanaweza kufanya kwa ajili ya kumfanya awe bora kutokana na jinsi walivyoiona mechi na sisi wengine ambavyo tumeiona. Siwezi kujua kitaalamu ikoje, lakini nafikiri timu yake wanajua zaidi. Lakini pia mbali na pambano la Watanzania leo kufanya vizuri na boxing more kutokea kuonyesha mwamko katika ngumi, nimependa pia serikali ya Zanzibar kupitisha rasmi mchezo wa ngumi kupigana pale. Kilikuwa ni kilio cha Wazanzibari kwa muda mrefu, na mimi nikiwa kama mmoja wa watu niliokuwa napigania uhuru huo. Kwa hiyo limepita hilo leo, nimefurahi na nitakuwa mmoja ya wachezaji bora wa Tanzania kama ilivyo, ambaye niko radhi kwenda kupigana kule hata bure, lakini kwa kuleta mwamko, kwa sababu unaona wenzetu nao wana vipawa vikubwa. Asante.
Je, tutarajie kwamba hivi karibuni unaweza kaandaa pambano kwa ajili ya Waziri Mwita kupitisha sasa mapambano kupigana kule yani Zanzibar?
Definitely, yes.
Shukrani.
Pambano kiujumla, namna ambavyo umelitazama kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 9 ile ambayo umekwenda kumaliza mchezo, ilikuwaje kiujumla?
Pambano lilikuwa ni gumu, na kama unavyojua Mexico kwamba ngumi zimezaliwa Mexico na watu wote wanajua Mexico na ngumi kina Canelo. Kwa hiyo mimi nilitrain fresh na master wangu Kinyogoli kwamba tulitrain kwamba tufanye vitu vizuri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yameenda ndivyo tunavyotaka sisi. Na vile bondia ni mgumu, nilitaka nipige toka raundi ya kwanza ikiwa bado anashindikana. Lakini nikawa namtega yeye, ananitega mimi, nikawa namtega kwenye mitego yangu. Lakini bahati nzuri mtego wangu umewahi kunasa. Hicho ninachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumezungumza na Mwakinyo, amesema moja ya vitu ambavyo pengine visingepelekea mpaka ukafika raundi ya 9 ni ulikuwa unaingia kwenye mchezo wake. Baadaye uliporejea kwenye mchezo wako ndio ukafanikiwa kupata matokeo. Nini pengine kilikuwa kinatokea katika raundi za mwanzo zaidi?
Nilikuwa na test kwanza, nilikuwa na test mitambo kwanza. Sababu muda mrefu mashabiki zangu sijawafurahisha. Lakini kwa test mitambo, bahati nzuri ilipokubali ikanasa ikaishia hapo.
Lakini pia sasa baada ya ushindi huu wa KO raundi ya 9, tutarajie sasa pambano lolote la ubingwa ambalo utaenda kushindania ama utatoka nje ya mipaka?
Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima na vile vitu vinawezekana. Promoter akileta mchezo tutacheza.
Na kiufupi unamzungumziaje mpinzani wako?
Mpinzani mzuri kama unavyojua Mexico ni wazuri, sio kwamba bondia wao kukota kokota, hapana. Mexico ni bondia wazuri na wana tekniki kali na wana pumzi na wana force muda wote, ni wapiganaji. Yeah.
Tasnia ya boxing Tanzania kwa namna ambavyo inaendelea kukua. Tumepata taarifa na taarifa iliyotoka kutoka visiwani Zanzibar ni kwamba sasa hivi ruksa kucheza mchezo wa boxing kule. Kwenu ninyi kama mabondia mnajisikiaje?
Tunajisikia kwa sababu mimi mwenyewe muda mrefu nilikuwa nalia sana Zanzibar kwamba wafungulie ngumi kwa sababu ni michezo. Watu wengi wanakosa riziki, kukosa riziki kwa Zanzibar, wanaacha ngumi wanacheza karate za mtamu ndio hivyo. Lakini kwa mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia rais ambayo wameruhusu mchezo wa ngumi mpaka Zanzibar uwepo. Na imani tutaenda kucheza Zanzibar sasa hivi.
Zungumza sasa na mashabiki wa boxing Tanzania.
Nacho mashabiki wa boxing ni kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kutuombea uzima hivyo hivyo, na ambao hawajaingia kwenye ngumi wapate kuingia kwenye ngumi waonyeshe mchezo mzuri. Kwa hiyo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimeenda vizuri.
Shukrani sana.
Pamoja.
Na pambano kwanza umelionaje?
Pambano lilikuwa tough sana na kila mtu ameona.
Na kwa namna ambavyo umemtazama Ibrahim Class na mpinzani wake, nadhani wapi ambapo Ibrahim alikuwa bora zaidi ya Alan Pina?
Alikuwa sio bora alivyokuwa anafuata mchezo wa Alan Pina, lakini alikuwa bora alivyorudi kwenye mchezo wake ambao ni kila wakati kutumia jab ndio ilimpa matokeo. Lakini mwanzo alikuwa anacheza mchezo wa kulazimisha kupigana kama ambavyo anapigana Alan Pina. Na si wote tukutegemea kama Alan Pina labda angeweza kumchallenge vile. Tulijua pengine labda anaweza kuwa ni boxer Mexico, lakini sio tough kama vile ambavyo tulidhani.
Ndio, Mwakinyo, una uzoefu katika majukwaa ya kimataifa hususan katika mapambano mbalimbali, labda unamshauri nini sasa Ibrahim Class kuweza kuongeza kiwango chake? Maana amecheza ile pambano ambayo halina ubingwa, lakini anaweza akatafuta mapambano mengine katika majukwaa ya kimataifa, na nini anatakiwa afanye ili kuweza kufanikiwa kiuchezaji?
Mimi naona timu yake ndo wanajua zaidi nini wanaweza kufanya kwa ajili ya kumfanya awe bora kutokana na jinsi walivyoiona mechi na sisi wengine ambavyo tumeiona. Siwezi kujua kitaalamu ikoje, lakini nafikiri timu yake wanajua zaidi. Lakini pia mbali na pambano la Watanzania leo kufanya vizuri na boxing more kutokea kuonyesha mwamko katika ngumi, nimependa pia serikali ya Zanzibar kupitisha rasmi mchezo wa ngumi kupigana pale. Kilikuwa ni kilio cha Wazanzibari kwa muda mrefu, na mimi nikiwa kama mmoja wa watu niliokuwa napigania uhuru huo. Kwa hiyo limepita hilo leo, nimefurahi na nitakuwa mmoja ya wachezaji bora wa Tanzania kama ilivyo, ambaye niko radhi kwenda kupigana kule hata bure, lakini kwa kuleta mwamko, kwa sababu unaona wenzetu nao wana vipawa vikubwa. Asante.
Tutarajie kwamba hivi karibuni unaweza kaandaa pambano kwa ajili ya Waziri Mwita kupitisha sasa mapambano kupigana kule yani Zanzibar.
Definitely, yes.
Shukrani.
Pambano kiujumla, namna ambavyo umelitazama kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 9 ile ambayo umekwenda kumaliza mchezo, ilikuwaje kiujumla?
Pambano ilikuwa ni gumu, na kama unavyojua Mexico kwamba ngumi zimezaliwa Mexico na watu wote wanajua Mexico na ngumi kina Canelo. Kwa hiyo mimi nilitrain fresh na master wangu Kinyogoli kwamba tulitrain kwamba tufanye vitu vizuri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yameenda ndivyo tunavyotaka sisi. Na vile bondia ni mgumu, nilitaka nipige toka raundi ya kwanza akiona bado anashindikana. Lakini nikawa namtega yeye, ananitega mimi, namtega kwenye mitego yangu. Lakini bahati nzuri mtego wangu umewahi kunasa. Hicho ninachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumezungumza na Mwakinyo, amesema moja ya vitu ambavyo pengine visingepelekea mpaka ukafika raundi ya 9 ni ulikuwa unaingia kwenye mchezo wake. Baadaye uliporejea kwenye mchezo wako ndio ukafanikiwa kupata matokeo. Nini pengine kilikuwa kinatokea katika raundi za mwanzo zaidi?
Nilikuwa na test kwanza, nilikuwa na test mitambo kwanza. Sababu muda mrefu mashabiki zangu sijawafurahisha. Lakini kwa test mitambo, bahati nzuri ilipokubali ikanasa ikaishia hapo.
Lakini pia sasa baada ya ushindi huu wa KO raundi ya 9, tutarajie sasa pambano lolote la ubingwa ambalo utaenda kushindania ama utatoka nje ya mipaka?
Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima na vile vitu vyote vinawezekana. Promoter akileta mchezo tutacheza.
Na kiufupi unamzungumziaje mpinzani wako?
Mpinzani mzuri, kama unavyojua Mexico ni wazuri, sio kwamba bondia wao kukota kokota, hapana. Mexico na bondia wazuri na wana tekniki kali na wana pumzi na wana force muda wote, ni wapiganaji. Yeah.
Tasnia ya boxing Tanzania kwa namna ambavyo inaendelea kukua. Tumepata taarifa na taarifa iliyotoka kutoka visiwani Zanzibar ni kwamba sasa hivi ruksa kucheza mchezo wa boxing kule. Kwenu ninyi kama mabondia mnajisikiaje?
Tunasikia kwa sababu mimi mwenyewe muda mrefu nilikuwa nalia sana Zanzibar kwamba wafungulie ngumi kwa sababu ni michezo. Watu wengi wanakosa riziki, kukosa riziki kwa Zanzibar, wanaacha ngumi wanacheza karate za mtamu ndio hivyo. Lakini kwa mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia rais ambayo wameruhusu mchezo wa ngumi mpaka Zanzibar uwepo. Na imani tutaenda kucheza Zanzibar sasa hivi.
Zungumza sasa na mashabiki wa boxing Tanzania.
Nacho mashabiki wa boxing ni kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kutuombea uzima hivyo hivyo, na ambao hawajaingia kwenye ngumi wapate kuingia kwenye ngumi wafanyishe mchezo mzuri. Kwa hiyo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimeenda vizuri.
Shukran sana.
Pamoja.
Shukran sana.